Penda kula, ilikuwa ni jana tu, nilikuwa naomba cha kulala, nikaingia mashambani, kuishi na wazazi wangu. Yo, yo, I go, ishaanza. I go by the name Jagged Charles. Sauti ya Mniga, mnyambo wa faru.
Mnyambo wa faru, mnyambo wa faru.
100% siku zombo tote.
Yo, yo, it's a ChochaPC. It's a ChochaPC. Welcome to another episode. Welcome to another clip. I go by the name R. This is a ChochaPC.
Where we make things real.
Not to be perfect.
Nice one.
That's to make things real, not to be perfect. So this is another clip, another episode. Welcome to ChochaPC.
Na stay tuned. Manzee, na usikize hii kitu. Ni very educative. Na usubscribe manzee.
Subscribe, like, comment, share.
Manzee, tupeni subscribe. Yeah.
So ni maboys tu tunajaribu kukaa busy. Tunajaribu kukua busy.
Keep ourselves busy, man.
Kukua busy.
Nice one. Siku zombo tote. Hivyo ndo kunafaa, guys. So, kwa kitu moja sijui kama ushaijipata. Ushai kuwa employed from 5 to 8?
Kwani tunafanya nini?
From 8 to 5.
Inaitangwa 9 to 5, sio 8 to 5.
Ama so kuna sasa mimi kama kwenye nilikuwa nafanya kazi kwangu.
Imekuwa general, imekuwa general. Ikiwa general ni 9 to 5. So watu wanajua kama 9 to 5.
Oh. Oh, 9 to 5. 9 to 5 clock system.
9 to 5 si ni kazi, kumaanisha hiyo ni 8 hours.
8 good hours.
Working 8 hours.
Kukaa chini ukiwa umefanya nini kazi?
Si hiyo ndio tunafanya? Kwani tunafanya nini ingine? Si hiyo ndio tunafanya saa hizi?
Tunasemaga aje? But I guess Kenya is the only place where people live at work and visit home.
Bana.
Because most of the time you spend at work.
Si most of the time unaspend kwa kazi.
Kwa kazi. Hadi manze hata upatagi time ya kuspend na familia yako.
Nyumbani unakuja kulala. Unapata mlale njaa. Unaspend na familia yako mlale njaa.
Lakini sometimes ni good kuspend na familia yako juu sometimes unaweza kaa bila hiyo kazi but familia yako bado still utaishi nayo.
Sasa utaishi na familia njaa. Okay, unaweza spend nao, wewe tafuta kitu kingine ya kufanya yenye is more flexible, kitu uko na freedom.
Sikatai. Exactly.
So tafuta job yenye inakupea the freedom.
Ya uko na freedom.
Unaweza fanya anything, unaweza work from anywhere.
Anything. Unaweza fanya job mbili tatu kwa siku. Manze, na hata unafunguka akili.
But sasa wacha, tuko tu 9 to 5, basi sasa tutafanya aje?
So, hii 9 to 5, ile wakati nilikuwa employed from that 9 to 5, manze kulikuwa na shida moja. Manze, na hii shida moja, hii shida inapata kila mtu. I guess pia imekupata. Wakati uko busy, unafanya job, hakuna msee, as in, unaona kama supervisor ama manager, hakujai wakati uko busy. Anakuja wakati ushatulia sasa.
Anakujaga time ushamaliza kazi, wakati unapumzika tu hivi kidogo.
Unapumzika tu hivi kidogo ndo anaingia.
So anajua ufanya hii kazi.
Alafu anakuambia, oh, wewe hakuna kazi unafanya. Anakutoa hapo anakupeleka place kuna kazi. So ndo kuavoid hiyo kitu manze. Mimi sometimes nilikuwa kaanga anasema, ai bro, hii masaa bwana. Mimi nimetoka bwana. Huwezi kupumzika hapo, atakuja.
Huwezi kupumzika hapo.
Unaona kiwa busy yako anakuja. So the place iko private, iko safe ya kupumzika ni wapi? Choo.
Ni choo.
Manze ukiandika 9 to 5, manze mtu endagi choo juu ya haja. Manze unaenda kuspend tu time yako mzuri huko, unapumzika tu huko.
Kurelax, so upumzike.
Kurelax sasa, unaenda kurelax, unaenda kujisaidia. Ndio unaona most of the time kidogo kidogo msee amekimbia washroom. Kidogo kidogo amekimbia washroom.
Anaenda kupumzika.
And I guess hii kitu ndio maana waliitanga aje, kuna kuwa washroom na restroom.
Restroom.
So ndio mtu ahitaje jina restroom alijua kwa sababu.
So restroom ni ya watu wa 9 to 5.
Exactly 9 to 5. Hao ndio wanaenda.
Na washroom ya kina nani?
Washroom sasa ni wadozi.
Washroom ni ya mababi.
Sasa ai wewe kwanza mimi ushaenda mahali unauliza choo, unaambiwa choo ni ati choo.
Unauliza choo ni nini?
Unauliza choo. Bro, wewe umetoka wapi?
Ati toilet.
Toilet. Ati latrine. Hizi ni terms za shule bwana, za primary.
Sema restroom.
Wanasema restroom bwana, na hii restroom ni kitu iko na, I guess by the end hata si restroom no maite by the kwa kitu sijaielewa. Mbona waite choo bathroom?
Si ni bathroom.
Bathroom.
Hapana, choo haitagwi bathroom.
Inaitagwa nini?
Choo ni toilet.
No? So wasema let me go to the bathroom.
Hapana wewe. Bathroom, okay, me I think According to me, according to knowledge, mahali nimefikisha knowledge, ni kumaanisha bathroom ni kumaanisha ni ile yenye inakuanga na choo na bafu.
According to wewe mwenyewe unafikiria what is bathroom? Yeah.
Si kuna choo iko na bafu.
Oh, pamoja. Choo iko na bafu.
Eh.
Si ndio?
Hiyo ndio bathroom.
Hiyo ndio bathroom.
Basi sisi sasa tuichukuliaga.
Haya, bathroom, tulia, bathroom ni ile yenye inakuwa na sink. Unaweza osha mikono after umetoka, unaweza osha mikono hapo nje.
Oh, hiyo ndio bath sasa.
Sasa unaona ile yenyu ya shimo.
Hiyo ya du.
Hiyo ya shimo, Hiyo ndio toilet.
Hiyo ya du. Hiyo ndio toilet.
Hiyo ya shimo ndio toilet. Tumeelewana hapo?
Tumeelewana hadi hapo.
Ni washroom. Washroom yenye iko hadi na sabuni na iko na Unaweza ukimaliza shughuli yako hapo unaoga.
Unaweza oga. Unaoga.
Hiyo ndio bathroom. Toilet.
Toilet, yeah.
Toilet ni ile yenyu ya shimo.
Ile ya shule bwana. Ya ushago.
Ile ya Ile ya ushago.
Sasa ya ushago ile omoka.
Hiyo ndio toilet, sawa? Hiyo ndio, kwa sababu wewe una bathroom ya wapi hapo? Hapo hakuna bathroom, hapo hakuna kuoga. Hapo unamaliza hapo na unaishia shughuli yako. So umeelewa the difference?
Nimeelewa. Na kuna ingine bado na latrine.
Latrine. Latrine ni latrine. Hapa wewe kuna kitu kama latrine wewe.
Kulikuwa na latrine bado. I guess latrine ndio bado toilet.
Latrine ni term ilikuwa inatumika shule.
I guess
Latrine sio shule, sio toilet wewe.
Ni nini latrine?
Latrine ni ile wanaume, ile kojoa.
Urinal.
Ah, yeah, hata by the way kuna hadi urinal.
Na kuna urinal.
Ngoja. Latrine na urinal is the same thing. Ni majina ni mbili zinamaanisha the same.
Ni synonym.
Latrine, Urinal.
Latrine na urinal. Right.
Urinal ni hiyo, urinal ni hiyo ya wanaume tunasimamanga.
Ngoja. Hiyo ni urinal.
Hiyo ni urinal.
Haya, latrine.
Latrine.
I guess hiyo ni shimo bado. I guess ni hii choo, inaitwa aje? Toilet na latrine kitu moja.
Toilet na latrine.
Ama mtatuambia kwa comment section kwa sababu mimi sielewi. Ukumbuka ukienda shule, hata kizungu huko unajua kusema mzuri. Excuse me teacher. Why go to the Toilet.
Toilet?
Excuse me.
So I think basi umesema ati sasa inafaa kuitwa restroom. Watu wanaenda wanapumzika huko. That's why hata shule tulikuwa tunaenda hadi choo.
Bas, hata shule umechoka bwana, lesson imekukula kichwa wala ishi.
Lesson bana, kuna physics nyingine hapo saa 8.
Chemistry double. Math double.
Inabidi unaenda choo, unaenda kukaa kwa
Inabidi manze acha tuende upumzike. Despite kuwa na harufu, hiyo masaa usikiagi harufu. Usikie?
Kichwa hata isomi kitu, umekula venga hapo hivyo githeri ingine hapo bana. Huwezi sikiza kisu, unaenda kurest.
Na that funny thing, manze unaona hiyo choo, hata ule tu kitu ya kukula utakulia hapo hiyo wakati. Una ni big deal, wewe umeenda kupumzika.
Sisi tumetoka bana kwa sisi tunaishikiaje bana?
Yaani tu kimungu mungu bana.
Tunaishi kama wanyama. Tunaishi kama wanyama.
Kusurvive tu.
Kusurvive tu, lakini sasa si tuko hapa. Si we are still pushing.
So I guess Nime define hiyo stuff ya restroom. Restroom ni place wale wase wameandikwa from 9 to 8, 9 to 5.
9 to 5. Ndio wapumzike.
Ndio waenda kupumzika huko. Purpose hiyo choo ni kupumzika.
Ndio maana inaitwa Ndio maana inaitwa restroom.
Ndio unaanza juu, hebu niambie huwezi work under pressure. Mwanzo umepatiwa pressure kila one.
Na si wewe uliandika kwa CV yako you can work under pressure.
Hiyo ndio upate kazi.
Ukishapata sasa pressure hakuna.
Upata kazi unaona, hii pressure imekuwa too much.
Under minimum supervision.
Under hata supervisiwa. Lakini usiposupervisiwa unalala bwana. Na unashinda umekaa chini.
Unashinda umekaa chini.
Ai, basi hiyo si poa. Sasa hiyo ndio mimi kuja kuelewa. So wase wenye wajaandikwa from 9 to ndio I guess wanajiuliza hii swali. Waelewi restroom, choo inaitwaje restroom?
Restroom na washroom.
So nishawaambia definition. That's the definition of restroom.
Na washroom.
Na washroom. Washroom unaenda unaoga.
Washroom ni kama bathroom. Oh, tuseme washroom ni kama bathroom. Juu ukimaliza shughuli yako una shower.
Iko na unaoga.
Iko na sink na iko na tap. Toilet ni ile yenye ya shimo.
Toilet ya two. Lazima usikize du.
Lazima usikize. Tujue kama umepima.
Usikie kama imeenda. Usiposikia du.
Usifanye hivyo. Urinal ni ile ya wanaume, ile ya kusimama.
Na latrine.
The same. Urinal tumesha agree hiyo urinal ama ni gani?
Ama mtatuambia hapo hivyo chini manze.
Urinal na latrine the same one.
The same kila kitu. Oh, hiyo kitu Somehow, niko certified.
So uko certified.
Nimeeducate watu wenye.
Umeeducate watu wenye walikuwa wanajiuliza maswali.
Nimeeducate watu wenye wako na walikuwa na maswali.
But mimi sijaiona nikapata mahali kumeandikwa restroom. Mimi napata washroom.
Ilikuwa imeandikwa washroom.
Restroom ni ya wadozi wewe.
Ni VIP.
Restroom ni VIP.
Hapana. Inaweza kuwa washroom ama restroom. Washroom bas imeandikwa washroom, si ndio? Lakini in real sense wewe umeenda ku restroom.
Umeenda kupumzika.
Umeenda kupumzika kwa washroom.
Umeenda ku rest kwa washroom.
Umeenda ku rest kwa washroom.
So ni restroom.
So ni restroom.
Washroom.
Washroom, restroom.
So it's the same thing.
Kitu same, lakini sasa hii inapatia definition na meaning wakati umeenda kupumzika. So pale imeandikwa washroom, sawa? Lakini ukiingia uko restroom.
Uko rest.
Ujaenda kufanya shughuli yako huko.
Umeenda kupumzika.
Umeenda kutulia tu na simu tu.
By the way, mi for real, mi nishajipata kwa hiyo situation kwa sababu manze umepiga mboko, ushapiga mboko unasweta asubuhi. Wewe hujapiga mboka ya kusweta asubuhi.
Unasweta asubuhi 6.
Manze umeingia hivi saa 1. Ya, ni saa 1.
Eh.
Hata manze hata unashangaa ulikuwa unaoga nini.
He. Ushaanza kusweat?
Ushaanza kusweat bwana.
Job gani bwana?
Asubuhi hapo unaambia utaenda kupumzika choo.
Job gani bwana?
Utaenda kupumzika choo bwana. Ni mbaya.
Utapotea. Alafu unapewa 1 hour ya lunch.
Kitu ingine, kuna kitu ingine mimi sipendi kabisa. Pale vile umeandikiwa vizuri sana, mko na one good hour ya lunch. Lakini mkienda lunch wallahi billahi dakika 30.
Ushaamka.
Ushaambiwa toka kazi iko. Rudi job bwana, twende tuange job. Hiyo si poa bwana, hata wasi wana employ watu. Patie watu hata time. Hata kazi ni maskini. Manze tupeni tu time yetu hata kidogo at least tupumzike bwana.
Ah, wewe kula kama mwanajeshi, unakulaje 1 hour? Wewe kula mbio mbio bwana kama military.
Buda. Unajua unapumzika afu unajua ukiingia kwa ile kazi hakuna kupumzika. Wewe ni mover hapa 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 hapa, toa hii kitu peleka pale, rudisha hapa, rudisha hivyo. After hiyo ni saa 7:30 hadi 5. Umetembea manze, mimi nakwambia place nimefanya kazi. Nimefanya almost 4 years. Nikiweza shikanisha hiyo safari nimeenda, nimefika Afrika.
Ile mbio ya kukimbia kimbia hivi.
Nimezunguka Afrika for 4 years.
Na sasa ungekuwa basi, si uanze basi kuzunguka tu basi.
Ndio sasa ni kitu kingine haiwezekani.
Unaweza ukiona pesa yako unaweza amua kuzunguka.
Kutembea mguu.
Yeah.
Ai, but then kuna hawa say, is it possible ku travel from UK to Kenya using a car for 2 2 2 days, 222 days? Is it possible?
Ya, huwezi. Kwani sikuna nini? Sikuna bahari, kwani bahari utapita wapi?
Sasa kuna watu wametravel from UK.
Wamezunguka nini ama kuna the way unaweza zunguka?
Ni hata sijui sasa ndio mimi hata sijui.
Unaweza zunguka. Wako na map.
Mimi hata sielewi venye watu wameshajipata Kenya after kutravel hata mwaka mmoja haijaisha.
Yeah.
200, ishaisha bado 222 days na gari.
Na gari. Ah.
They are happy. Sasa jiuliza aje hawa watu bila wazungu.
Kwani wazungu? Hizo vitu za wazungu.
Hebu anza sasa hii safari ya kutoka hapo uende South Africa.
Si kuna watu wanapiga Afrika na gari.
Uone kama utakufa njaa, pesa inatoka wapi wewe?
Wewe una kitu. Wewe hiyo ni luxury bana.
Wewe kuzunguka ukienda wapi?
Wewe wacha mchezo bana.
Hata Turkana utafika kweli? Hauna chakula, hauna nini, watu wameanza safari ya kwenda ati kuvunja rekodi.
Hapana. Unaona hiyo ni luxury. Hiyo ni watu washakafunga. Hiyo ni watu wako na do.
Watu bank zimejaa ama ma business people.
Ama watu wanajua wako na mabiz, pesa inaingia hata kama wayuko.
Oh.
Hata akienda enda wapi pesa inaingia tu. Sasa wewe mtu wangu umeandikwa 9 to 5.
Wallahi bilahi.
Utafutwa kazi, hauna chakula, hauna hata means ya kukufikisha huko. Luxury ingine ni after uko na do.
So wanaamua tuacha tu sasa tu spend time to travel.
Hatuna job, hatuna kitu ya kufanya.
Hatuna kazi ya kufanya, pesa zinaingia kila wakati.
Let's travel. Let's travel. So my guys, in anything you do, tafuta tu ukuwe tu just employed. Self-employed.
But in everything you do, manze tafuta tu vile tu utaelewa tu kujiajiri, hapo ndo utakuwa safe.
Self-employed. Self-employed. Sasa tuangalie tu jaribu vile tutafanya mazee tuache kukua 9 to 5.
Kama mimi nilikuwa na beshte yako anafanya kazi bank. Unaona beshte yangu. So akaniambia kwa alipo 50K. But unajua aliniambia aje? Aliquit hiyo kazi akati sasa tuseme but mtu wazee usai kuwa mjinga uquit kazi hujui kwenye unaenda.
Aha.
Manze utasuffer huku nje. Tutakuchangia. Ya, utakuwa unaona ati bro niokolee so akazima simu. So kitu yenye iko kama unataka kuacha job kuwa na plan ya kuacha kazi, sawa. So msee aliniambia aje, mimi ati alikuwa anafanya kazi bank, alikuwa alipo over 50K, but after kufungua shop yake mahali online business, manze aliona ana earn pesa mingi kushinda hii 50K. Imagine aliacha kazi kwa bank, sasa yuko self employed.
Si anaweza fanya shit yoyote.
Aye, hata ana alafu sasa alafu unasema sasa kwa bank wako na do. Do puzi.
Bango wanashika pesa si yao bana.
Imagine unashika milioni na si yako.
Enda uweke huko bana, si yako bana.
Ni mbaya, ni mbaya manze.
Ba, so tuko hapa sisi wote kutafuta. Hata sisi tuko hiyo 9 to 5, si ati sasa tumejiemploy, tuko 9 to 5, but ikifika day uone uko na skills ya kufanya kitu, wewe fanya hiyo kitu at least ujitoe kwa hiyo mnyororo.
Ni kutafuta tu. Anaweza chanua bado mse. Bado ukiwa kwa hiyo 9 to 5, manze tafuta kitu kingine ya kufanya just in case manze juu ukitegemea hapo manze utasonga mbali, utaishi tu hapo for the
Si ukuwe na skills fulani, wewe tafuta skills tu ya kufanya manze.
ama kuwa tu hata na side hustle. After umetoka hii job, piga job ingine kiasi.
Si unaweza piga hata hizo side hustles.
Side hustle ni mingi, so unajisaidia tu hapo hivyo.
Unaona?
Pesa ziko.
Pesa
Pablo Escobar alisema, mi bidii, role model wangu mmoja ni Pablo Escobar.
alisema?
Pablo Escobar alisema aje? Money is already printed.
So what you're supposed to do?
Find that money.
Go and get the money.
Go and get that fucking money.
The money is already printed.
Pesa iko.
So go and get the money.
Ujalishi je utatumia.
Haijalishi nje wewe, go and get the money.
Enda tafuta hiyo pesa. Hakuna ama kuna mtu atakuuliza ama ni kama Pablo Escobar manzee alikuwa na pesa mingi zaidi. Pesa upuzi.
But haikumsaidia.
Ilimsaidia, alinunua kijiji mzima.
Alinunua na akawalipa.
Na akaunda seli yake. Ai, alafu niambia hapo unasema ati there is no clean money. Ati wase wame make it na clean money, ati hakuna pesa clean nzuri. Wase wame make
Wanasemanga aje? Wanasemanga clean money does not come big.
Very true, bad.
And big money does not come clean. That's hiyo ni quote ya hustlers. Hiyo ni quote ya hustlers. So that's a quote of hustlers.
Hiyo ni big question.
A big question.
Manze, comment hapo hivyo. Hebu waambie tena, hebu ulize swali tena.
Hustlers wanasemanga big money does not come clean. And clean money does not come big.
Alafu nasikia mtu akikwambia poor are happy.
Poor Poor are happy. Achana vitu hiyo ni vitu za nini?
Ati they'll see the kingdom of God.
Ai. Hakuna happy tuko sisi bwana. Hakuna happy huku nje bwana.
Ati mwanzo ukae maskini ufurahie ndio uone kingdom ya Mungu.
Ai.
Aya, we imagine hata yeye Aaron tuambie saa hii manze, tumeambiwa tu we kuwa maskini Ufurahie utaona ufalme wa mbinguni.
Ufurahie.
Hapana.
Acha hiyo story karibu nilete story ingine kwa hii. Karibu nilete story ingine kwa hii.
So hold.
So hiyo story wacha niunguzie tu kidogo hivi. That's why unaweza enda kwa church upate waumini ni maskini. Waumini ni maskini. Hao wengine ni hao wenye wanahubiria ni matajiri.
Exactly.
So that's a story for another day.
Ati wanasemaga hata nikuwekee vizuri. Wafuasi ni maskini.
Wafuasi
Lakini wale pale juu matajiri.
ni wao ndio Ma big baller hao.
Na hao wenye wako juu wanategemea hawa kujiweka.
Si ndio hiyo?
Story for another time. Thank you guys for your time.
Hata imekam tu, imekam tu.
That's the next episode manze. Alafu mtuambie some things you want to discuss there manze. Na mcomment na mshare. Tell a friend to tell a friend.
Kabisa.
There is a Chocha PC Somewhere podcast. Please follow, share, like and comment.
And comment. So kwa mafans wote, shukran manze. So it's a Chocha PC and it's a wrap.
Kidole bwana. Thank you very much.
Thank you, very important.